Wazazi ni kama shamba kwa mkulima. Inachukua muda uandaaji wa mbegu mpaka kuzipeleka shambani. Ndoto ya mkulima ni kupata mazao bora kutoka shambani. Ifikapo kipindi cha mavuno, afurahie mavuno yake. Ila msimu huu wa mavuno umebadilisha malengo ya mkulima kiasi cha kusababisha hasara zinazokatisha ndoto ya mkulima. Mara nyingi sauti za ndege huashiria amani na utulivu wa msitu na kumvutia mkulima shambani. Ila usikiapo sauti ya kunguru huashiria kuwepo kwa mzoga au kuchafuka kwa msitu. Ee Mungu, nisaidie kuirudisha furaha iliyopotea kwa wazazi wangu. Sipo sawa makini.
Kila kitu. Wamelazimisha niseme.
Umenitaja?
Sikuwa na sababu. Usiniache njiani.
Niahidi kitu Lisa.
Kuhusu nini?
Hutonitaja.
Sidhani.
Mwanangu, hivi unashindwa kusema kwamba yule ni nani? Mtoto darasa la 6 unadiriki kubeba mimba? Umetutia aibu sana katika familia yetu. Kijiji kizima kinatuona hatuna thamani. Baba yako alivyokuwa anahangaika kutafuta pesa kwa kila hali ili akusomeshe, na yote ni kwa faida yako wewe, lakini umeona ni bure kabisa.
Baba, mama, mimi nina wazo. Tumwache kwanza akapumzike. Tutaongea naye baadaye.
Imani yangu imekuwa ndogo sana juu ya usalama wako Makeba. Sikuwa na uwezo wa kukutetea. Mungu atakulinda huko uliko. Usiku wa leo umekuwa mrefu sana. Sioni hata dalili ya usingizi. Ee Mungu, naomba umsaidie Makeba.
Makeba, itakuwaje kama mwenyekiti atafahamu wewe ni mhusika wa hili tatizo? Unanipa wakati mgumu sana ndugu yangu.
Ulifanikiwa kumkamata yule kijana?
Hapana, alinitoka katika mazingira ya kutatanisha. Umefanikiwa kumfahamu?
Hujafanikiwa hata kuiona sura yake?
Eh? Hapana. Ila ninachohisi yule kijana atokei katika kijiji hichi. Labda anatokea katika kijiji cha jirani. Sawa, nimekuelewa. Niache nifikirie kwa sasa ili niweze kupata pesa nikupatie uondoke katika kijiji hichi.
Lisa, mimi ni mama yako na ndio mtetezi wako. Tambua tatizo lako, usiponiambia mimi, utamwambia nani? Lisa mwanangu, tatizo lako kwa sasa ni tatizo la familia nzima. Naomba niambie, hiyo mimba ni ya nani? Na wewe mhusika analitambua hili? Kama anafahamu, ana malengo gani na wewe? Niambie mwanangu, nikusaidie.
Mama, utanisaidia kweli?
Nitakusaidia mwanangu.
Na unaniahidi hautamwambia baba wala kaka?
Ondoa shaka mwanangu.
Na vipi kuhusu shule? Mwalimu alikwambia nini?
Kwani una mpango gani na shule mwanangu?
Bado napenda shule.
Mama.
Kuhusu mwalimu, umefanikiwa?
Hapana. Hakufanikiwa kumkamata.
Na kuhusu huyo kijana, amefanikiwa kumfahamu?
Hata hilo hakufanikiwa.
Sasa tutafanyaje?
Mimi nafikiria labda cha kufanya.
Vipi? Nimekuletea vitafuno hivi ili uweze kunywa chai.
Karibu. Ila nakusihi mdogo wangu, sije ukatoka hapa ndani. Ukionekana na mwanakijiji ni hatari, iwe asubuhi hata mchana, hata ikiwa ni usiku, utaona ni kiza, ila ni hatari kwa maisha yako. Yusra, kama nilivyokueleza, naomba unisaidie, sababu na matatizo makubwa sana, na sitokawia kurudisha pesa yako. Ni kipindi hichi tu tumechelewa kupatiwa pesa, ila katika tarehe zinazofuata usoni nitakuwa mmesharudisha pesa yako. Naomba unisaidie.
Usijali. Ni hivyo tu. Okay. Nisubiri. Unashtuka nini? Hivi unajua katika kijiji hichi wewe ni mvulana mzuri sana. Namaanisha katika wanaume wote kijiji hichi, kwa uzuri ni namba moja. Na wewe ndio mwanaume unaotesa moyo wangu. Sawa. Nahitaji pesa. Mimi pesa nitakupa. Hata bila malipo. Mimi sitokudai. Uamuzi ni wako wewe. Kukubali ombi langu upate pesa, ama kukataa ombi langu ukose pesa.